Jina naitwa Juma Abdalla Likonde maarufu Chimele, ni mfanyabiashara ndogo ndogo hapa Bandari Kavu. Tunawashukuru kwa viongozi wetu wa soko, wametuboreshea soko letu vizuri, pia biashara zetu zinaendelea vizuri. Ila hapa changamoto tulionayo ni choo, vyoo kwa kweli hatuna. Unavyojifikia eneo la kujisaidia hapo anakuwa na changamoto, unatafuta sehemu ambayo kunapatikana vyoo, na hapa tuko watu wengi, kwa hiyo ni changamoto yetu kubwa tulionayo kwa hapa Bandari Kavu.
Sawa, una lipi la kuambia wafanyabiashara wenzako?
Wafanyabiashara wenzangu, ninaendelea kuwaambia na kuwasisitiza tuendelee kushirikiana kufanya kazi vizuri na biashara zetu ziwe bora zaidi, ili tuwakusanye watu waje hapa kupata huduma iliyokuwepo bora. Kwa kufanya hivyo, tutalivutia ili soko liwe kubwa na watu waone hii ni sehemu sahihi ya kukimbilia kuja kupata mahitaji mazuri.
Safi, kwa wageni ambao wanaingia sasa Newala.
Kwa wageni wanaoingia tunawakaribisha sana waje Bandari Kavu. Bandari Kavu iko vizuri. Wanavyoisikia Bandari Kavu hii ni kweli Bandari Kavu. Wakija wataenjoy, watapata kila aina ya huduma. Matunda yanapatikana, vyakula. Hapa Kosolo ni dagaa tu, samaki samaki ndio hatuuzi, lakini mboga mboga vitu ni vingi kweli kweli. Wakija hapa wataenjoy huduma na watapenda ili soko jinsi lilivyo.
Katibu.
Kwa jina naitwa Razia Isaka Makumbuli, ni katibu wa Bandari Kavu.
Karibu sana katibu.
Changamoto iliyokuwepo hapa, kwanza tuna changamoto ya choo. Choo bado hatujapatiwa mpaka saa hizi, kwa kujisaidia kwanza tunapata shida. Alafu pia wateja nao inakuwa changamoto pia, biashara inakuwa ngumu, tunachukua vitu lakini mwisho wa siku vitu vinatunyaukia ubaoni.
Haya, ukiwa kama katibu sasa, jitihada zako umezionyeshaje kupambania hizo changamoto ambazo umezisema?
Jitihada zangu mimi kwamba kwanza naomba tu serikali tusaidie kwanza kuhusu mambo ya choo kwanza, maanake tunahangaika kuhusu mambo ya choo. Kwa hiyo hapo tusaidie kipengele hicho cha choo kwanza, ndio tunachoomba zaidi.
Haya, wafanyabiashara wako sasa ambao unaongoza, kama wewe ni katibu, unawaambiaje? Wito wako kwa wafanyabiashara?
Wito wangu kwa wafanyabiashara, naomba tu kwanza tuwe na moyo wa uvumilivu. Kama eneo la biashara tumelipata, aliyokuwepo na biashara yake ailete Bandari Kavu tuuze. Ndio.
Safi kabisa. Katibu, nimeona hapo kuna fursa ambayo unaifanya hapo, unachukua matembele nadhani na mchicha, unakatakata, unaweka kwenye mifuko then unauza. Hii ni fursa.
Hii hapa inakuwa tenda ya mtu maalum, yaani inakuwa napigiwa simu kwa wateja wangu ambao wa migahawani. Kwa hiyo nawakatia na naosha vizuri na wapelekea kwenye migahawa.
Na hiyo inakuwa ni katika mboga gani za majani zaidi?
Yaani kila mteja anategemea na mboga anayoipenda yeye mwenyewe. Kuna majani ya kunde, kuna matembele, kuna mchicha, kuna chainizi. Kwa hiyo mteja mwenyewe anachagua, mimi nikatie chainizi labda tano, ndio naziosha nazikata nampelekea.
Unawaambiaje baadhi ya wanawake ambao wapo tu majumbani wanatengeneza tu majungu hawataki kujishughulisha?
Ninachowaambia mimi wanawake wenzangu waliokuwepo huko majumbani, msikae majumbani, njooni sokoni tupambane. Maisha sasa hivi ni kupambana. Sio kukaa tu majumbani kusengenyana, haifai kabisa yani.
Asante sana katibu.
Haya, asante.
Kwa majina naitwa Mariamu, mke wa Moses. Tunafurahi na tunashukuru kwa kutupa kipaumbele kutujengea mabanda. Tunashukuru sana serikali, tunawapa hongera. Lakini changamoto tulizo nazo hapa, tulitamani ifikie mpaka saa 3 au saa 4 tu tunaendelea kuuza, lakini serikali ilituahidi kwamba tuwekee umeme na tukaambiwa sisi wafanyabiashara wa hapa bandarini wadogo wadogo tujichange hela. Tukapiga mahesabu kwa kila mmoja kutoa shilingi 15,000. Sasa sijajua kwa mwenyekiti kwamba amepata hela ya watu wangapi, na tulitamani umeme uwepo, lakini kutokana na hali ya biashara haijakaa sawa, na naamini tu wafanyabiashara wenzangu na wenyewe wanatamani umeme uwepo, ila sasa inakuwa ni changamoto ya uchangiaji wa pesa. Ila sasa tungetamani nyie huko mtujadili jadili kuhusu Biashara inafanyika lakini sio kivile unavyofikiria kwa sababu ya ujenzi wa mabanda. Mabanda haya yamejengwa, kuna mengine yamejengwa kwa mbele. Kwa hiyo wateja wengine wakija wanaishia tu mbele kule, kwa huku hawafiki. Na ndio maana ukizunguka ukiona mabanda mengi ya katikati huku hayajafunguliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtuboreshee mabanda, kwa sababu kuna watu wengine wana wateja wao. Kuna mteja mwingine anaweza kaja tu asiangalie huku, anaishia tu mbele kule. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kwa hawa huku watuboreshee mabanda ili na sisi tuweze kunani. Hata kama ni mimi siwezi nikaja nikazunguka banda ya mbele ya nyuma na ya mbele yapo, lazima nitaishia tu kule mbele. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu, anatutembelea hapa mara kwa mara. Tunamshukuru na tunampa hongera yake. Tulitamani choo. Baada ya kuomba choo, mwenyekiti wetu akaenda kule akaongea nao. Sasa hatujajua kwamba hayo maboresho ya choo yatakuwaje au watatujengea au bado wanatufikiria. Sasa hapo ndo tulikuwa tunataka kujua kuhusu choo.
Sawa, changamoto nyingine ambazo unaziona na unatamani zifanyiwe kazi?
Changamoto ni kuhusu tu hayo mabanda. Yaani kwa ujenzi tuliokuwa tumejenga muda wa nyuma nyuma ulikuwa ni kama unavyoona. Lakini sasa wakatushauri tuweke nanili hizi mnaita nini hizi? Nyaya hizi za shikeni waya hizi. Sasa hapo ndo naona watu hela hatujapata. Ila tulikuwa tunataka tu maboresho. Hivi yalivyojengwa hivi ni sawa, lakini kuwepo na maboresho. Maana kuna watu wengine ni wa hawali. Kwa hiyo huwezi ukamtoa mtu nyuma kule, mbele kule ukamleta nyuma. Kwetu sisi huku biashara hatufanyi kwa kweli. Tunafanya tu kule mbele. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu maboresho. Asante.